لله نحمده ونستعينه ونستغفره نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد. Tunaendelea leo na kitabu Tanbihul Ghafilin, kitabu cha Imam Abi Laythi As-Samarqandi, Allah mrehemu. Tumefika leo kwenye mlango wa 14, babu haqi ljari, mlango uzungumziao haki za jirani, haki za jirani. Kabla ya kuanza mlango wetu wa leo, nitapendelea kukumbusha, subhanallah, watu ambao wameshuhudia usiku wa jana, tukiwemo tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2021, sasa kwenye nchi ambazo zimeshamiri wasiokuwa Waislamu, nadhani ameshangaa sana. Watu wamepoteza usingizi wao ilipofika saa ya usiku saa 6, watu wanatamba, watu wanafurahi, watu wanacheka eti kuingia mwaka mpya, badili ya watu kusikitika na kulia umri unapunguka na dunia inajongea, badili ya watu kutandika kilio eti wanafurahi, dunia ikawa inaenda kinyume. Subhanallah. Sadaqa Abu Darda radiyallahu anhu haithu yaqul, kasema ukweli sahaba wa Mtume Abu Darda aliposema, ya ibn Adama innama anta ayyam, ewe mwanadamu wewe ni siku. Mwanadamu ni siku, asikudanganye mtu eti kama wewe ni mwili umekaza umependeza. Ya ibn Adam innama anta ayyam, anasema Abu Darda as-sahabiyu al-jalil, Allah mridhi, ewe mwanadamu wewe ni masiku. Fa idha dhahaba minka yawmun dhahaba ba'duk, ukiona tu siku moja imekutoka, siku moja imekatika, basi jua kwamba unakwenda unakwisha wewe, unakwenda unakwisha, sio wewe kufurahi. Sasa siku moja ikiisha, inabidi utandike kilio, unalia, hii siku yangu yote nimefanya nini? Je, nimefanya kheri au nimevuruga mambo? Sasa wiki ikiisha, inabidi ulie zaidi. Mwezi ukiisha, kilio kiwe kikubwa. Mwaka sasa unafurahi. Wasadaqa alqail, na amesema ukweli mwingine aliyenasihi akasema, kaifa yafrahu man umruhu yaquduhu ila ajalihi wa hayatuhu taquduhu ila mautihi. Hao ndio watu wema. Watu wema wanakuwa wanashangaa kuona watu wanafurahia dunia. Anasema mtu mwema, hivi inakuwa vipi mtu anafurahi kwenye umri ambao unamjongeza na unamkogota na unampeleka na unambeba kwenye kifo chake, kwenye ajali yake? Inakuwa vipi mtu anafurahia maisha ambayo yanamjongeza kwenye umauti wake? Kwa kweli tumalizie hii nasaha ya kila siku mwanadamu, siku yako ikiisha, wiki yako ikiisha, mwezi wako ukiisha, mwaka wako ukiisha, unastahili ujikurubishe kwa Allah zaidi. Kama ulikuwaga hausikitiki unaposikia mawaidha, unaposoma Qur'ani, ubadilike uanze kusikitika. Kama ulikuwaga haulii, uanze kulia. Ibn Abbas radhiallahu anhu anatushauri kuhusu hii dunia, anasema kaifa yafrahu wal mautu, kaifa nafrahu wal mautu min waraina, Inakuwa vipi sisi tunafurahi na mauti iko nyuma yetu? Inakuwa vipi? Mtu unacheka unafurahi, tumeingia mwaka mpya na mauti inakungoja. Walquburu amamuna au walquburu amamana. Inakuwa vipi mtu anafurahi kaburi ndo iko mbele yetu? Unafurahi vipi mauti iko nyuma yetu? Unafurahi vipi kaburi iko mbele yako? Hakuna nafasi ya kutoka, hakuna nafasi ya kukimbilia. Nyuma pako mauti, mbele pako kaburi. Walqiyamatu maw'iduna. Mtu anafurahi vipi na kiyama ndo ahadi yetu? Wa ala jahannam tariquna. Inakuwa vipi mtu anafurahi na njia ambayo tutapita sisi yote ni kwenye jahannam. Wa in minkum illa wariduha, hakuna yeyote miongoni mwenu isipokuwa atapita juu ya jahannam, ataingia jahannam. Wa baina yaday rabbina mawqifuna. Inakuwa vipi mtu anafurahi na mbele ya Allah tabaraka taala tutasimamishwa tuulizwe. Kwa hiyo tukufu wa Kiislamu, hizi sio siku za kufurahi kama jinsi wanavyofanya wasiokuwa Waislamu. Hizi ni siku za kusikitika sana kuona miaka inakwisha, umri unakatika, maisha yanakwenda. Kwa hiyo tujikurubishe kwa Allah tabaraka taala sana. Tunaingia kwenye mlango wetu. Tuko katika mlango wa 169. Tuko katika mlango wa 14 dalili ya 169. Tunazungumzia kuhusu haki za wajirani. Anasema al-Imamu Abi Layth As-Samarqandi rahimahullah, akichukua hadithi kutoka kwa Abdullah bin Amr bin al-As qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Huyu mlango, tega masikio ya roho kwa kweli. Al-Imamu Abu Layth ametumia cheche za maneno ambazo tunazisifia kwamba ashha min as-salsali, katumia cheche ambazo ni tamu kuliko maji yenye kutiririka. Kama kawaida yake, Allah mrehemu kwenye kaburi lake. Amenaswihi faajada wa afada, akapendezesha katika nasaha yake na akafiidisha. Alituanzia na dalili hadithi kutoka kwa Abdullah ibn Amr ibn As qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, eti Mtume amesema. Sikiliza hii hadithi vizuri, tega masikio ya roho. Sab'atun la yanzuru Allahu ilayhim yawma alqiyamah wala yuzakkihim wa yaqulu lahum udkhulu an-nara ma'a ad-dakhilin. Watu aina saba, watu aina saba, Allah siku ya Kiyama hatuwatazama jicho lizuri, hatuwatakasa. Atawaambia ingieni motoni pamoja na wenye kuingia. Atawaambia ingieni motoni pamoja na wenye kuingia moto. Subhanallah, wasikilize watu wa saba. Je, uko miongoni mwao? Kama uko miongoni mwao, jikinge kabisa usio miongoni mwao. Kama uko miongoni mwao, fursa ingaliki maadamu bado unapumua kwenye mwili wako, damu zipo, maisha yangaliki nawe, unaweza ukajikwamua ukatubia. Tauba ipo maadamu ngaliki katika maisha, maadamu hujafa. Watu wa aina saba, Allah hatuwatazama jicho la kuwaridhia siku ya Kiyama, wala hatuwatakasa. Na hao watakapofika kwa Allah, mafikio ni moto wa Jahannam. Yaani utaambiwa ndio pale, elekeeni kwenu pale, mafikioni pale, kana kwamba hawatafanyiwa hisabu kwa majanga yao. Sikiliza madhambi Sheikh. Naam. Wa kwanza alfa'ila walmaf'ula, yani liwata. Mtu wa kwanza anayefanyia na anayefanywa, au siku ya Kiyama shekhe, ni moto ndo mafikio yao. Allah hatuwatakasa kwa kweli, hatuwatakasa.
Mwenye kufanywa na mwenye kufanya. Kwenye Kiswahili tunasema mwenye kufanyia, yani anatenda madhambi. Madhambi gani? Aliwata, kitendo cha kaumu Lut. Kitendo cha kaumu Lut maana yake kumuingilia mwanaume mwenzako nyuma, kinyume na maumbile. Anaifanya kitendo kama hicho, mwenye kufanya na mwenye kufanyiwa, wote hawa siku ya Kiyama Allah hawatizami kwa jicho la kuwaridhia, hawatakasi, mafikio yao ni motoni, kana kwamba hawana hisabu. Jikwamue kama uko miongoni mwa hawa, fursa ipo. Kama haupo miongoni mwao, usisogei hata. Mtu wa pili, wanakiha yada, la ilaha illa. Mtu wa pili, annakiha yada, unajua ni nani? Mzee wa masturbation kwa mwanaume na wanawake. Mwanaume unaingia chooni, unatumia sabuni, unamaliza haja zako na matamanio yako. Mwanamke unaingia chooni, unatumia maji ya moto, unajipa burudani, habari zinajipa. Basi wewe jua Allah hatakutizama jicho la kheri na hatakutakasa, moto ndo mafikio yako. Kwa zamani masturbation ilikuwepo, lakini kwa sababu walikuwa hawajakuwa na sabuni, walikuwa wanatumia kibambazi. Sasa nimesoma haya masala kwenye fiqh yamenishangaza. Kibambazi. Sadaqallah, Allah amesema kweli. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, watu walipewa matamanivu kwa wanawake. Kibambazi, unamaliza haja zako. Mtu mmoja katika wanafunzi wenzangu anaambia, unajua hali za kwetu milimani, watu wanajipa burudani kwenye miti ya ndizi. Kama mti wa ndizi unakuwa umetepeta tepeta, zamani mwanadamu, zamani mwanamke. Sasa nasikia milimani huwa wanaweka walinzi kwenye miti ya ndizi. Usizani wale walinzi wanakuja wanachunga mtu atakuja kuiba ndizi. Wanachunga watu wasije kuharibu miti ya ndizi. Yaani mtu anakuja kwa mti wa ndizi anatoboa, kisha anamaliza haja zake, anakula burudani kwenye mti wa ndizi. Kwa kifupi, mtu wa pili ambaye ana habari nzito siku ya Kiyama, mwenye kuoa mkono wake, yani masturbation, anapiga ponyeto siku ya Kiyama. Wewe habari zako ni nzito shekhe. Wasikie vizuri vijana ambao wanaishi bila wake, hizi habari kwao ni zinawasumbua vijana, wanasumbuka kweli. Waowe. Wanake halbahima, mtu wa tatu, Allah hatomtazama jicho la kumridhia, moto ni mafikio yake. Anayeoa mnyama, anaingilia mnyama shekhe, watu na balaa. Yaani kijana yeye haoaji, kumbe anakuwa anaingilia bata zake, bata ya habari imepitiaga masikioni, eti anakuwa anaingia bata, anaingilia bata zake. Sasa inakuwa ni vipi? Eti bata inajifanya inapiga piga fujo, inatulia tuli. Hizi habari ni nzito, anaambia hivi. Sasa waovu makafiri wenyewe wanamalizaga biashara na mbwa. Watu wanapendapenda mbwa. Katika nchi za makafiri kila mtu kuna mbwa yake. Au watu na mbwa, mbona watu wanapenda mbwa sana?
Kumbe baadhi yao zile mbwa ni waume zao au ni mke wake. Eti mimi sitaki mwanadamu, mwanadamu atanitia stress. Mwanadamu tutakuja kumuoa kesho tuachane. Sitaki stress. Unamtuma hataki kusikia, hakukubali. Sasa mimi nachukua mbwa ambayo haizungumzi, biashara inakwisha. Huyo naye siku ya Kiyama jicho lizuri hatizamwi na Allah, hatakaswi, motoni ataingia pamoja na wenye kuingia. Huyo ni mtu wa tatu. Mtu wa nne, wanakiha almar'ati fi duburiha, atakayemwendea mwanamke kinyume na maumbile. Sasa akasema sisha hiyo. Qaumu Lut na kumwendea mwanamke kinyume na maumbile ni vitu viwili tofauti. Qaumu Lut ni kumwendea mwanaume mwenzako kinyume na maumbile, ama kumwendea mwanamke kinyume na maumbile, hiyo inaitwa na baadhi ya ulama alutiya as-sughra, eti ni qaumu Lut ndogo, na yenyewe ina habari nzito. Kumwendea mwanamke kinyume na maumbile ni jambo halikubaliki abada, haramu shekh. Wajamia almar'ati wabnatiha, mtu mwingine ni mtu ambaye anamkusanya mama na mtoto, eti ukiila kuku wile na mayai yake. Kaoa, lakini anamkodolea macho binti ya mke wake. La ilaha illa Allah. Hizi habari zipo Sheikh, wanawake wasikize vizuri hizi habari, hasasa wale ambao nakutana anaachika na huyu anaenda kuolewa na yule, hujui yule ambaye unamleta anakuwa vipi, anaona huyu mama ameshachoka, wengine washamaliza biashara, ndo anijia mimi sasa nitamkomesha. Akiwa haipo nyumbani, biashara inamalizika na binti yake. Si unalia wewe? Kuna watu ni wahuni Sheikh, uhuni wao hauna mpaka, mpaka binti ya mke wako. Huyu si binti yako, binti ya mke wako si binti yako. Kwa hiyo mtu mwingine watano ni mtu ambaye anamkusanya mke na binti yake, na hawa wako wengi kwa leo. Na mtu wa sita, wazani bihalila tijari, mwenye kuzini na mke wa jirani yake. Sasa mke wa jirani na wake wengine tofauti kwa au tofauti, Sheikh. Ukizini mke wa mtu yuko mbali na wewe anaishi mbali, kuna uafadhali, lakini mke wa jirani yako ni majanga. Na sisi tuko kwenye mlango wa jirani. Kimzini mke wa jirani yako ni kama umezini wanawake wa mbali 10. Mke wa jirani ni habari ni nzito. Wasabi, mtu wa saba, almuudhi jarah hatta yal'anahu nnas, anayemuudhi jirani yake pia, mwenye kumzini mke wa jirani yake huyo hatutazamwa siku ya Kiyama kwa jicho lizuri na Allah tabaraka wa taala, na hatutakaswa na motoni anaingia pia. Na mwenye kumuuzi jirani yake mpaka vitu vinakuwa wazi na watu wanamlaani, wewe ushamuuzi jirani yako sana kwa kweli, watu wanamsema vibaya, muhurumie jirani yako. Huyo naye Allah hatomtazama jicho la kumridhia, ataingia motoni mwanzo mwanzo kabisa. Anamalizia al-Imamu Abu Layth anasema illa an yatuba bishurutiha, lakini usijali, Kama umeanguka kwenye moja katika saba haya, fursa ingaliki, tubia tauba kwa sharti zake ambazo zimetangulia huko nyuma. Lakini sisi Waislamu walillahi alhamd, si kama Wakristo. Wakristo kila kitu ambacho kimeandikwa kwenye Biblia wanakikubali. Wakristo akiota padri au pasta ndoto yake kama ameoteshwa na Ibilisi na Shetani, akija kanisani akiwaambia nimemuota Yesu ananiambia mfanye kadhaa kanisani, wanafuata. Sisi Waislamu sio hivyo. Ukituambia maneno ya mtume kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tunayahakikisha ni sahihi. Je, hii hadithi ni sahihi? Anakujibu al-Imam al-Albani rahimahullah kwenye silsilati al-ahadith ad-dha'ifa, tafuteni hadithi ya 319, anasema dhaifun, hadithi si sahihi, sio sahihi hadithi. Na kuona unacheka, anasema la, nilikuwa nishafanya moja hapa, sasa nilikuwa nimeanza kuogopa, kumbe ni dhaifu afadhali. Usicheke moja kwa moja. Hii hadithi japokuwa ni dhaifu, lakini kuna vitu ambavyo ni sahihi. Miongoni mwa vitu ambavyo ni sahihi, liwat, kumwendea mwanaume mwenzako kinyume na maumbile ni janga, janga likubwa sana, bali lina hatia na limeahidiwa makubwa kuliko haya ambayo yako katika hii hadithi. Katika hadithi nyingine, Hasan ibn Abbas radhiallahu anhu anasema Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, uqtulu alfa'ila walmaf'ula, muweni anayemuingilia mwenzake mwanaume kinyume na maumbile na yule anayeingiliwa, waueni wote. Sasa wewe unaona kama ni hatari kubwa sana kuliko hata haya yalikuja kwenye hadithi hii. Mtu anasema sisi hatuuliwi tu kwenye nchi zinaruhusu haya mambo ya ushoga zinaruhusu. Basi wewe kama hukumu yako ni kuuliwa hapa duniani, ngojee Allah siku ya Kiyama, adhabu yako itakuwa ni nzito kwa kweli. Mambo ya ushoga mpaka kuonesha kwamba makafiri wanaishi kama minyama, kama jinsi Allah alivyowasifia kwenye Qur'an, walladhina kafaru yatamattauna wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'amu wan-naru mathwan lahum. Makafiri wanastarehe, wanakula kama jinsi minyama inavyokula, moto ni mafikio yao. Am tahsabu anna aktharahum yasma'un au ya'qilun in hum illa kal-an'am bal hum adall. Allah anasema kwenye Qur'an. Hivyo wewe unadhani hao makafiri wengi wao wako na akili, wanasikia? Hao ni kama tu minyama, bali wao walipotea kuliko minyama. Subhanallah. Hivi ni akili gani inaruhusu eti mwanaume kwa mwanaume wanauana, wanaishi pamoja, mwanamke kwa mwanamke? La ilaha illallah. Hii ni habari nzito. Kwa hiyo hadithi ni dhaifu, lakini hichi kipengele kina makubwa. Ama kipengele cha kuhusu mwenye kupiga masturbation, kutumia sabuni anamaliza haja zake na biashara imekuishia mbali, yeye hasumbuki hata kuoa. Nitaoa mwanamke aniaje unisumbue mimi, nikiingia tu chooni biashara imeisha. Huyu naye akafanya makosa Sheikh, japokuwa hadithi ni dhaifu, lakini hajafanya vizuri. Allah alimkataza hivyo kwenye Qur'an kwa ishara, kwenye aya mbili, kwenye sura mbili, Suratul Mu'minun na Suratul Ma'arij, walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin, wale ambao wanahifadhi tupu zao isipokuwa hawazihifadhi kwa wake zao na vijakazi wao, kwa hawa hawalaumiki. Faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul adun, atakayepeleka tupu yake kinyume na hao wawili, huyu ni adui. Yaani ukikidhi haja zako, si kwa mke wako, si kwa kijakazi wako, basi ujue kama wewe ni adui wa Allah. Umekidhi haja zako kwa mkono wako, kwa sabuni yako, kwenye zina ndio siulizi. Kwa hiyo huyu japokuwa ni dhaifu, lakini ana hatari nzito. Pia anayeoa mnyama, na yenyewe hadithi ni dhaifu, lakini na yeye ana hatari nzito, habari zake ni ngumu. Pia anayemwendea mke wake au mwanamke kinyume na maumbile, na yeye habari zake ni nzito, Kwa hadithi ni dhaifu. Hadithi nyingi zimethibiti nzuri tu zinakataza jambo kama hilo, na mtu mwenye kumkusanya mwanamke na binti yake, hasa kwenye ndoa ama kwenye zina, unasema kwamba ukitaka kuoa inajuzu, haina neno, haina neno, ndio kauli sahihi. Mfano wewe ulikuwa unatoka na mwanamke, mnapendana na mwanamke, mnatoka naye, mapenzi yale ya haramu yasiyojuzu, kisha ukamwacha, ilikuwa ni kiharamu, ukamwacha, baadaye ukamwoa binti yake, nakubalika, kwa sababu maji ya zina hayana heshima wala karama wala hayakirimiwi kwenye sheria ya Kiislamu. Kwa hiyo ulikuwa unapendana na mwanamke fulani, mnazini naye, Allah tukinge, ukamwona binti yake unaweza kumuoa, au ulikuwa unapendana na binti ukamwoa mama yake, na juzu. Wazani bihalilati jari, kumzini mke wa jirani ni janga. Hii hadithi ni dhaifu, lakini kuna zingine sahihi tu nyingi. Tuchukue tu moja, kwa sababu wakati hauturuhusu kuleta zote kuhusu mke wa jirani. Kuna hadithi katika Sahih Bukhari, Sahih Muslim, hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud qala rajulun ya Rasul Allah, alikuja mtu kwa Mtume akamwambia, ayu dhambi akbar inda Allah, ni dhambi gani kubwa kwa Allah? Qala an tad'u lillahi niddan wa huwa khalaqaka, akamwambia kumuomba pamoja na Allah mwingine na Allah ndiye alikuumba. Qala thumma ay, akamwambia kisha ipi? Shirki ndio dhambi ya kwanza, mama wa madhambi, baba lao. Akamwambia ya pili, Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam, an taqtula waladaka makhafata an yat'ama ma'aka, kumuua mtoto wako unaogopa asichangie pamoja nawe. Unaziwia mimba eti ashakuwa njaa, maisha yashakuwa magumu, hutaki kuzaa. Kuna baadhi ya watu wanafuatilia wazungu, eti mtoto mwili tu natosha, mtoto wangu mmoja natosha, anaziwia mimba, hataki kuzaa, naua watoto wake. Basi wewe ukiwa unafanya hivyo kwa kuogopa njaa, basi jua hiyo ni dhambi. Sasa hii hadithi inakusudia yule mwenye anaua moja kwa moja, wazi wazi. Sasa mtoto anamtupa au anamuua, anamnyonga kwa kuogopa njaa, huyo naye habari zake ni nzito na ni dhambi ya pili hiyo. Qala thumma ay, akamwambia dhambi ya tatu ni ipi? Qala an tuzania halila tajarik. Ya subhanallah, Mtume akusema an taznia halila tajarik, amesema an tuzania halila tajarik, kumzini mke wa jirani yako. Ndio kisa Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam. Mbona Mtume hakusema dhambi ya tatu ni kumzini, kuzini? Hakusema kuzini, amesema kumzini mke wa jirani. Ni ishara kuonyesha kama mke wa jirani heshima yake ni kubwa kuliko mke ambaye ni wa mtu yuko mbali na wewe. Watu wa tafsiri wanasema antuzani ya hili neno maana yake kumzini mke wa jirani yako baada ya wewe kumpiga mistari mpaka akalewa akakupenda, mpaka akafikia kukupa fursa ukamzini, akafikia kukupa fursa kukufungulia duka lake. Bora hata ungemzini tu hivyo bahati mbaya au ukatumia nguvu zako sawa, lakini umempiga mistari, ukampiga, ukamregeza, akakupenda, ukafika na unamzini. Hiyo ni mbaya zaidi, kwani kwa sababu unaharibisha kwanza ndoa yake na jirani yako umeiharibu. Hata mpenda jirani yako ushamharibisha, sasa ashakupenda wewe, na kesho kesho kutwa baada ya zina yako hiyo atavunja ndoa. Hilo ni hatari kweli. Antuzania, yani maana yake ama antuzania pako na mistari, umemlewesha mke wa jirani yako kwa kumpiga mistari, analewa, hajielewi. Wewe si mke wa mtu? Naam, mimi mke wa mtu, lakini nishajipendea kule. Hizo ni habari za makafiri, ndio wanakuwa wanachokana, anamchoka mume wake, amempenda mwanamke mwanaume mwingine. Tusifuatilize habari wanawake. Kwa kifupi, watukufu wa Kiislamu, hadithi hii japokuwa ni dhaifu, lakini jumla zake fulani tumezichambua Ukaziweka kwenye sahani. Dalili ya 170 ya kuzungumzia kuhusu ujirani mwema anaichukua kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Mas'ud anasema Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, walladhi nafsi biyadihi la yuslimu abdun hatta yaslama an-nasu min qalbihi wa lisanihi wa yadihi. Mtume anasema wallahi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, hatokuwa Muislamu wa uhakika wa ukweli mtu yoyote ambaye bado watu hawajasalimika kwenye roho yake, kwenye ulimi wake, kwenye mkono wake. La ilaha illa hadana Allah, Allah tuongoze. Hautakuwa Muislamu wa ukweli maadamu roho yako ina fundo kwa wenzako. Mwenzako amepata neema, unasikia unachukia, unamkasirikia, unamhusudu, unachukia, yaani roho yako haifurahii neema ya mwenzako. Wewe sio Muislamu wa ukweli, Sheikh. Walisani, ulimi wako haukomi kuwasalimisha watu. Mara unamsema huyu, mara unamteta huyu, mara unamchonganisha huyu, unamsemea uongo yule, unamtukana, unamkasirikisha. Ulimi, ulimi. Hautakuwa Muislamu wa ukweli mpaka ulimi wako uuziwie kuwachukiza watu. Wayade, na mkono wako Sheikh, mkono wako unamuuzi mtu kwa mkono wako, unaandika meseji mbaya mbaya za kumtukana mtu, piga mtu vijembe kwenye stati, piga mtu vijembe kwenye profile Sheikh, meseji mbaya mbaya za kutukanana, unamuuzi mtu Sheikh. Wewe sio Muislamu wa ukweli, wewe sio Muislamu wa uhakika. Au kumuuzi mtu kwa mkono wako, kumpiga, unajifanya una nguvu. Sasa kwa wale wanaume ambao wanapenda kupiga wake zao au anapenda kupiga watoto zake, yaani kuna watu mtoto akimuona anatetemeka mpaka anajikojolea na hajamfanya kitu. Mtoto wewe kuna hivi uko mzima wewe, mimi sijafanya kitu, unakojoa nini? Ni kwa sababu wewe unampigaga sana, mtoto anakuwa anakuogopa. Kuna baba wengine wakifika sehemu watoto wanakuwa wana uhuru, yaani watoto hawapati uhuru, watoto wanakuwa na wasiwasi, wanatetemeka. Maana akifanya tu error ndogo tu, yeye ule jamaa hasemagi, anasema kwa mkono, kofi. Mtoto alimwaga maji, kofi. Mpaka kuna watu wengine wanafikisha habari, mume wangu anapiga mtoto wangu, anaacha, yani maana yake amekurubia kuua. Utazaka alimwacha kwenye sakaratul maut, pumzi za mwisho mwisho ndio anatoa. Hiyo sio tabia nzuri. Wewe sio Muislamu ukweli. Anaendelea Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, wala yu'minu abdun hatta ya'mana jaruhu bawaiqa, na hatuamini mja hadi jirani yake awe na usalama zidi ya vituko vyake. Lakini bawaiq ni kineno kizito alitumia Mtume swalla sallam, maswahaba wakukielewa. Mtume alikuwa anajua Kiarabu sana kuliko wengine, mpaka Imamu Shafi'i rahimahullah anasifia, anasema hakuna mtu anayejua Kiarabu chote isipokuwa nabii aliyetumwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qulna ya Rasulullah wama bawaiquhu, tukamwambia Mtume hili neno umetumia hato amini mtu mpaka amsalimishe jirani yake na vituko vyake. Hii vituko nakusudia nini? Ndipo Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, kwenye chapa yangu hapa imeandikwa ghashmuhu wa dhulmuhu, na kwenye chapa nyingine kaandikwa ghishuhu wa dhulmuhu, mpaka jirani yako asalimike na kupunja kwako. Unampunja na jirani yako Sheikh, unamfanyia yani unamfanyia uzibe jirani yako, unamfanyia uzibe jirani yako. Hilo ni libaya na hilo ni kosa. Hadithi hii dhaifu, akhrajahu Ahmad fi musnadihi, qala al-Albani fi dhaif at-targhib wa tarhib dhaif. Hadithi ameandika Imam Ahmad kwenye Musnad, karatasi ya au juzuu ya kwanza karatasi ya 387, na Imam Albani kwenye Dhaifu Targhib wa Tarhib akasema ni dhaifu 1076. Lakini hadithi hii ni sahihi katika Sahih Bukhari na Muslim kwenye baadhi ya jumla zake au kiigawagawa. Hatuamini mtu mpaka aswalimishe wenzake kwa mkono wake, kwa ulimi wake ni sahihi. Mtu amsalimishe, yani jirani yako awe na utulivu na wewe kwamba hutamfanyia majanga, ili ni sahihi, limekuja kwenye hadithi zingine sahihi. Kwa hiyo kwa kifupi, inabidi jirani mpe haki zake. Sheikh. Dalili ya 171 ya kuhamasisha kuhusu habari za jirani. An Sa'id ibn Musayyib anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala. Sa'id ibn Musayyib Allah mrehemu, kwamba Mtume amesema sallallahu alayhi wasallam, hurmatu aljar ala aljar ka hurmati ummihi, heshima ya jirani kwa jirani yake ni kama heshima ya mama yako kwako. Kama jinsi unavyomheshimu mama yako ndivyo jinsi unavyostahili kumheshimu jirani yako. Hadithi haieleweki Sheikh. Mama ni mwanadamu, yuko juu ya wanadamu wengine isipokuwa Allah na mtume wake. Kwa hiyo moja kwa moja hadithi ni dhaifu. Akhrajahu Abu Sheikh fi Thawab min hadithi Abi Hurairah wanzuri dhaifaha, ameandika Abu Sheikh. Na hadithi ukitazama kwenye silsilati dhaifa kwenye Albani, kwa Albani utakutana ni dhaifu 3484. Leo Abu Laith anatuletea hadithi nyingi dhaifu, lakini vumilia, kuna zingine ambazo ni nzuri sahihi. Anaendelea dalili ya 172 anasema an Mujahid qala Abdullah ibn Amr ibn al-As li ghulamihi, sahaba wa Mtume mwema Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhu aliwahi kumwambia mtumishi wake, mja wake, mtumwa wake, idhbahi shata wa at'im jarana al-yahudiyya, naomba uchinje kondoo usimsahau jirani yetu Myahudi. Thumma tahaddatha sa'atan, kisha Abdullah ibn Amr sahabi al-jalil akaendelea apiga story, anazungumza kama kawaida. Faqala ya ghulam idha dhabahta ash-shata fa'at'im jarana al-yahudi. Kisha baadaye akakata mazungumzo, akamtazama mtumishi wake akamwambia, ukichinja usimsahau jirani yetu Myahudi. Kana kwamba amemsumbua shekhe, amekaa anakata maneno, anamwambia jirani yetu Myahudi usimsahau. Anapiga story, usimsahau jirani yetu Myahudi. Jifikirie wewe baba yako mmekaa naye, anazungumza kila akikata maneno na kuelekea kwa jirani yetu, jirani yetu, au acha jirani, baba anakutaka uoe, baba anakutaka uoe, wewe hutaki. Kila ukikaa mtoto oa, mtoto nishakwambia oa, mtoto oa, sio kama baba anakusumbua. Ndio ilivyokuwa hapa kwa Abdullah bin Amr bin As. Mtumishi hakumwogopa Abdullah bin Amr bin As kwa sababu hao waliishi na watumishi vizuri, Sheikh. Na watu wanaishi na watumishi zao, mtumishi hawezi akamwambia neno. Hata iliyo neno lizuri, mtumishi anaogopa, anajua atashtuka, ima anafukuzwa kazi. Anaogopa bosi wake sana, kaka ni Mungu. Lakini huyu akamwambia Abdullah ibn Amr ibn As, qad adhaitana bijarika hadha alyahudi, unaniuzi, ushaambia mara moja, nishasikia, mbona unakazania kazania? Faqala Abdullah ibn Amr wayhak inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam lam yazal yusina biljar hatta dhananna annahu sayuwarithuhu. Abdullah ibn Amr ibn As akamkaripia mtumwa wake akamwambia, nimefanya hivyo kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia sana kuhusu majirani, hadi nikadhani kwamba panabakia sasa Mtume atuambie watakurithini mkifa Na wenyewe wana fungu la urithi. Sahihi, hiyo ni sahihi hiyo. Kaandika Imam Abu Daud 5152 na Tirmidhi 1943. Imam Al-Albani kwenye Sahihi Sunan Abi Daud akasema ni sahihi, wal hadithu asluhu fi sahihain, bali hadithi asili yake kwenye sahihi mbili, Bukhari na Muslim. Dalili ya 173, an Abi Shuraih al-Ka'bi anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Ya Allah, nasaha za Mtume kadurar. Hizi nasaha za Mtume kana kwamba ni lulu, na lulu inakuwa inapendeza zaidi hasa hasa ikipigwa na mwanga. Isikie nasaha ya Mtume swalla sallam, ichukue kabisa, ihifadhi, usisahau, ni nyeti. Eti anayemwamini Allah tabaraka wa taala na siku ya mwisho, basi ajitahidi aseme kheri au akae kimya. Wallahi nasaha nzuri Sheikh. Ukijutaga kwa kukaa kwako kimya, basi ungelizungumza ungejuta mara elfu. Ikiwa kama umemkalia mtu kimya, kakupiga vijembe au kakurushia vijungu, ukakaa kimya, ukajuta, kwa nini nimemkalia kimya, singemwambia ule kweli. Basi jua kama ungesema ungejuta mara elfu. Na Waswahili wanasema eti kama kukaa kimya ni kama kusema ni fedha, basi kukaa kimya ni dhahabu. Wallahi, katika adabu tukufu watukufu wa Kiislamu ni kuwa mkimya. Wal adabu nafiu husnu samti wa fi kathiri alqawli ba'du almaqti. Mwarabu ameimba akasema, na adabu ya hali ya juu, ukitaka kumtafuta mtu mwenye adabu ukweli ni yule ambaye anakaa kimya vizuri. Na ukiwa maneno mengi, kuna wengine anachukiza. Ukiwa unasema sema sana, unaweza ukasema sana ukawafurahisha watu, lakini kuna wengine atawachukiza watu. Kwa hiyo hii nasaha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tujitahidi tuwe wa kimya sana. Ukimya ni hikma kubwa sana, bali inanukuliwa kwa Wahb ibn Ward, anatoa nasaha, anasema alhikmatu ashratu ajza. Kuna watu wanatafuta mtu mwenye hikma, wanatafuta bwana, mimi nataka nijue mtu mwenye hikma ni nani? Maana tunasikia Allah anasema yu'ti alhikmata man yasha wa man yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira. Allah anampa hikma mtakaye, na atakayepewa hikma atakuwa alipewa vitu vingi. Nataka nijue hikma ni nini, mpaka mtu awe na hikma ni nini? Anakujibu Wahb bin Ward, anakwambia hikma kama ina mafungo makumi, basi fungo 9 zote zimemalizwa na kukaa kimya. Alhikmatu ashratu ajza fatis'atun minha fi samt. Kama hikma ni mafungo 10, 1 2 3 mpaka 10 ndio hikma, basi chukua yale matisa yote kuanzia la kwanza mpaka la 9 ni katika kukaa kimya. Wal ashira uzlatu nnas, la 10 ni kujitenga na watu. Unasikia nasaha. Ukitaka kumjua mtu mwenye hikma ni mtu yuko na vipengele viwili. Kipengele cha kwanza ni mkimya sana. Kipengele cha pili, akiona nikikaa na hawa watu wataniuzi, anawatenga. Kimya kimya, hasemi na mtu wala hatangazi fujo wala hatangazi bifu, anakwepa tu. Ay wallahi, ulimi wa mtu ni adui wake. Fa inna lisani almar'i ma lam takun lahu hasatan ala auratihi la dalilu. Eti ulimi wa mtu Ulimi wa mtu kama si mawe ya kumrudilia mwenyewe yeye, basi ni dalili ya kuelekeza aibu zake. Wewe ukitaka ustirike tu, weka kimya, utastirika Sheikh. Kaa kimya, aibu zako hazitajulikana. Lakini kwa mazungumzo, kumbe huyu jamani mtu, yani mtu anajulikana kwa mazungumzo, kumbe huyu hakuwa na akili. Kwani kwa sababu umetamka ndio alikugundua. Ungekaa kimya hawangegundua. Ikaa kimya tunajua kama kuna hikma nyingi, kumbe mbubu huna lolote. Kwa hiyo kukaa kimya ni jambo lizuri sana. Ndio hapa Mtume anatunasihi sallallahu alaihi wasallam. Nasaha za kuhusu kukaa kimya hatuwezi tukazimaliza kwenye hii fursa ndogo. Abu Layth alikuwa anastahili atuwekee mlango mzima, na aliuweka mlango mzima wa kukaa kimya. Hapa tu tunakupa tu yani kidogo tu, tunakuonja, tunakupa udoda, lakini utakuja mlango kuhusu kukaa kimya kwenye nafasi yake tamu. Lakini leo wewe chukua tu, bwana, mimi nitakuwa nakaa kimya, chukua hiyo. Nikiona mtu ananiuzi, kaa kimya, usimjibu. Mume wangu akinitukana, kaa kimya. Mke wako akikutukana, kaa kimya. We mzazi, mtoto wako akutolea mabovu, kaa kimya. Mtoto usimjibii mzazi wako, kaa kimya. Rafiki yako mkalie kimya, ikiwa kama amekuuzi eti. So kae kimya, unaulizwa unakaa kimya. Nasaha za kuhusu kukaa kimya ni nyingi, lakini hizo zinatutosha. Bali Mtume aishatuambia, Mtume anatuambia sallallahu alaihi wasallam, yule anayemwamini Allah siku ya mwisho akae kimya. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jara, mahallu shahid. Na yule ambaye anamwamini Allah siku ya mwisho amkirimu jirani yake. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfah. Kumkirimu jirani, Sheikh. Usiishi kama wazungu kisa wanavyoishi. Yaani wanaishi na jirani, anaishi na jirani yake miaka 10 hajawahi kukanyaga ndani kwa jirani yake, wala jirani hajawahi kukanyaga ndani kwake. Sio tabia za Kiislamu hizi. Anaishi na jirani yake hawajuani, wanaishi nyumba moja hawasalimianani, huyu anapita na huyu anapita. Mwenye kumwamini Allah na siku ya mwisho amkirimu mgeni. Kuna watu mgeni anakuja kumtembelea na mkwepa, yani simu inafunga. Nakuja huko, nakuja kutembeleeni huko, njoo karibu. Ukifika tu nchini mwao au kwao au mji wao, na simu anafunga. Subhanallah, huu ni ubakhili ulioje! Ni ubakhili ulioje! Kwa Mtume anatunasihi anasema, anaye mwamini Allah na siku ya mwisho ni yule anayemkirimu jirani yake. Ukimwona mtu ana tabia kumkirimu jirani, anamkaribisha, anamhudumia, anamfurahisha, basi jua kama huyo anamwamini Allah na siku ya mwisho. Jaizatuhu yaumun wa laila. Lakini jirani inabidi umpe zawadi, inabidi umpeleke duniani ile siku moja na usiku wake. Yaani zawadi ya jirani ni siku moja. Zawadi tunakusudia nini? Anakula vizuri. Ukipata jirani, jitahidi ile siku alifika ale vizuri, mtayarishie vyakula ambavyo sio vya ada, ukae kabisa, utulie, upike. Hii ni sunna, watu wengi hawana nayo. Jirani yako anapokuja, mpikie vizuri, muandalie mpaka jirani ajisikie naam. Kuna watu wanadhani jirani anakuja hakuna vyakula, au anakula tu kama kawaida. Wewe hujamwamini Allah na siku ya mwisho, Sheikh. Kwa ile siku ya kwanza jirani amefika, mpe zawadi, mpeleke duniani, mlishe maisha. Wadhiyafatu thalatha ayyam, wadhiyafatu thalathatu ayyam, ugeni ni siku tatu, ugeni ni siku tatu. Akija mgeni, mgeni anastahili kukaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Wamakana baada dhalika fahuwa sadaqa. Mgeni akijifanya haelewi, hataki kutoka, ya tatu imekwisha, wiki na katika, mwezi umeama, basi ukimpa ni sadaka, unapata thawabu. Lakini ukijifanya mkwepa, upati dhambi, upati dhambi, kwa sababu siku tatu sichaisha.
Sio ni kasi zaidi ya siku tatu, sio kuchokeshana, unatakiwa kuombeshana. Ya, hizi hadithi wanazitabik sana kwenye nchi za jirani kule nyumbani, nchi za jirani kule. Watu wanakukimbia, wangoje hata siku tatu wanakukimbia. Kwa kifupi, hizi ni hadithi sahihi, muttafaqun alayhi. Hadithi ni sahihi kabisa, ondoa shaka. Sema hizi ni zile hadithi za tanbih ni sahihi, akhrajahu al-Bukhari. Ukitazama kwa Bukhari unapata 6019, Muslim hadithi ya 48. Kwa hiyo sahihi Sheikh. Dalili ya 174 ya kuhusu haki za jirani, anil Hasan al-Basri qal, anil Hasan al-Basri qal qila ya Rasul Allah ma haqqu al-jari ala al-jari. Tuko Hasan al-Basri aliulizwa Mtume, unaweza ukatupa haki za jirani kwa jirani yake? Anza kwa mtu anasema naam, nimeshasikia kwamba jirani kwa kweli anastahili kutendewa haki, lakini nataka nizijue sasa, nitajieni hizo haki moja, mbili, tatu, maana mimi kichwa changu hakina upeo mkubwa. Ameshatuambia haki, haki ziseme, zisikize. Idha staqradaka aqratahu, haki ya jirani ya kwanza, anapokuomba umkopeshe, mkopeshe, ya kwanza. Wa in daaka ajabtahu, akikuita mwitike. Anakupigia simu, samahani na kuhitaji hapa nyumbani kwangu kidogo, nenda. Unaisha nisumbua kama yeye anataka saje, mgonjwa anafuata mganga, sio mganga anafuata mgonjwa. Akikuita mwisikie, tuna harusi njoo, nenda. Kuna kilio ndio nisaidie, nenda. Na humo ndo jirani. Hiyo ni haki ya pili. Wa in marida utahu, ya tatu, anapoumwa mtembelee. Ya nne, wa in istaana bika aantahu, akikuomba usaidizi msaidie. Haki nyingine, wa in asabathu musibatun azaitahu, jirani yako akipata msiba mpe pole, mpe pole Sheikh. Wa in asabahu khairun wa in asabahu khairun hanaitahu wa hanaitahu, akipata kheri jirani yako mpe pongezi. Aliweza masomo mpe pongezi. Allah kubariki katika kumaliza kwa masomo, pongezi kumaliza kwa masomo. Akiwa na harusi mpe pongezi. Akipata sikukuu mpe pongezi. Hapana hizi sikukuu za kikafiri, eti bonane mwaka mpya. Hizo sio sikukuu za pongezi, hizo ni sikukuu za kutandika jamvi unalia, kwa sababu uko unamaliza umri wako unaishi. Kaifa yafrahu man umruhu yaquduhu ila ajalihi wa hayatuhu taquduhu ila mautihi. Inakuwa vipi mtu anafurahi umri wake unampeleka kwenye ajali yake, maisha yake anampeleka kwenye kifo chake? Unafurahi nini? Ya ibn Adam inama anta ayyam. Abu Darda anakuambia ewe mwanadamu, wewe ni siku. Fa idha dhahaba minka yawmun dhahaba ba'duk, siku moja ikikunyuka, jua kwamba wewe baadhi yako umekunyuka. Katika haki za jirani, wa in mata shahidtahu, jirani yako akifa, nenda ukashuhudie jeneza lake, nenda ukashuhudie jeneza lake, kamzike, kamsalie. Akiwa ni kafiri, nenda ukatembee kilioni, wape pole ndugu zake. Wa in ghaba hafidhtahu, jirani yako akiwa hayupo muhifadhie hali yake, yani fi manzilihi wa iyalihi, nyumba yake ihifadhi na familia yake. Unaweza kaingia kwake, kuna kitu mmekosa hapo, unawapa kidogo. Jirani yako hayupo, aliacha mke, aliacha watoto, unaweza ukapungukiwa na pesa, huduma inaweza kupunguka, unawaulizia, unawapa, unasaidia. Muhifadhi jirani yako kwenye nyumba yake na kwenye familia yake. Alikuachia nyumba, unaona hii nyumba yake itachafuka, yuko unakuwa unaingia, unafungua na kuachia ufunguo, unasafisha nyumba yake, unakutana nyumba iko safi. Huu ni ujirani mwema. Usifuatilie mambo ya makafiri, Sheikh. Mambo ya kafiri, wametengeneza nyumba zao kila mtu kivyake, hawataki ujirani. Zamani watu wahadisia wazee wetu na wakubwa zetu wanatuambia zamani nyumbani watu walikuwa na ujirani shekhe, nyumba zote zilikuwa hazikosi njia za mauani kwenda kumtembelea jirani yako, zilikuwa hazikosi zamani. Lakini kwa leo watu wamejifundisha kizungu, kila mtu kivyake, jirani akifa hujui, akiumwa hujui. Bali wazee wetu wanapaa zaidi, wanatuambia zamani walikuwa kwenye futari wanatandika barabarani, kila mtu anafuturu. Lakini leo tumekuwa bakhili mpaka tunafikia hatua nahisi anapokeaga zake, nahisi kuna hela yake, we mpe tu, hata kama kuna hela yake, Allah atakupa baraka. Wazee wa nyumbani zamani walikuwa na baraka. Kwa nini? Tena mzee anazaa watoto wengi kweli, lakini hawalali njaa, wanakula vizuri. Kwani kwa sababu ya ule upendo, ujirani mwema. Leo mtu kwa mtoto wake mdogo, maisha yanamcheza, maisha yanamhangaisha. Kwa nini? Kwa sababu ujirani hamna tena, ile roho nzuri haipo, maisha baraka mnakuwa hamna. Ubakhili, Sheikh, waman yuqa shuha nafsihi faulaika hum alkhasirun, faulaika humul khasirun, faulaika humul muflihun. Waman yuqa shuha nafsihi faulaika humul muflihun. Mtu mwenye anakatiza nafsi yake na ubakhili, huyo ndio amefaulu, Sheikh. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, twende tunawatendea haki majirani, tutapata baraka kwenye maisha yetu. Naam, anasema al-Imam katika haki ya jirani, wala tuudhihi biqatari qidrika illa an tuhdiya ilayhi minha, usimuuzi jirani yako kwa moshi wa chungu chako, moshi wa nyama zako, labda ukimpa zawadi. Unaenda kuchoma nyama jirani pembezoni mwako au huko ndani kwako unachoma nyama, moshi unampitia jirani. Usifanye hivyo, isipokuwa kama utampelekea nyama ndogo, kipika kidogo unampelekea jirani. Huyo ndio cha Mungu, Sheikh. Leo hatuna hasa watu wanaoishi kwenye nchi za kizungu hizi, ujirani haukuwagi tena. Nyumbani sasa habari ni nzito sana, yaani watu wanawekeana bifu na majirani zao, wanachukia mpaka yani mtu anafikia hatua ya kufunga msingi ambayo anachangia na jirani yake. Wewe unamwaga maji mengi, anafunga, yabakia itaenda wapi? Msingi unateremka huko pote ile ambayo watu wanapigana majirani mpaka wanatumia visu, mapanga. Haya yote ni mambo hayakubaliki watukufu wa Islam, ni mambo hayajuzu. Waruya fi khabarin akhar ziyadatun ala hadhihi tisa wal ashir, na ambapo hadithi nyingine imeongeza hivi vitu vitisa, yani maana yake ni haki za jirani tisa. Ya 10, alla tutil binaaka alayhi illa bitibati min nafsihi, unapokuwa jirani yako usitengenezi nyumba ikawa ndefu kuliko yeye mpaka umwombe ruhusa, mpaka umwombe ruhusa. Hadithi hii mursalun dhaif, maneno ya Hasan al-Basri hakukutana Mtume swalla sallam, kwa hiyo haikufika kwa Mtume. Wa akhrajahu al-Bayhaqi fi Shu'ab al-Iman mawsula, na Imam al-Bayhaqi alifikisha kwa Mtume kwenye Shu'ab juzuu ya 7 karatasi ya 83 min hadithi Abdullah bin Amr radiyallahu anhuma bisanadin dhaif. Hadithi ya kufika kwa Mtume. Wanzur dhaif at-targhib wa tarhib, wanzur dhaif at-targhib wa tarhib. Imam Albani amedhoofisha kwenye tarhib wa tarhib 1530 au 23, 1523. Kwa hiyo saa letu limoja limekwisha, tuishie darasa la ujirani leo hapa, tutalikamilisha inshallah kwenye darasa lingine. Naam, tumekaribisha mlango maswali
Naam Sheikh, barakallahu fikum.
yako.
Kuna ndugu yetu ameuliza hapa, anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, Mungu akubarikini. Swali langu lilikuwa, je, unaweza kumtenga ndugu yako kwa kosa la kuwa shoga au kupendekeza ushoga?
Kwa kweli swali zuri hilo, swali zuri. Mtu amekuwa shoga Wako sampuli mbili, watu wenye wako, yani mtu amekuwa shoga, wako sampuli mbili katika mazingira. Kuna mtu ni shoga kazaliwa hivyo, wako hao watu, alizaliwa hivyo, manake kazaliwa anapenda ushoga, yani mtoto tu mdogo namuona anapenda vitu ya kike kike, mwanaume huyo anapenda vitu ya kike, kundi zake ni za kike na nini na nini. Huyo mwelekezeni, msimuache. Au mwanamke anapenda vitu ya kiume kiume, nguvu nguvu na nini, kunyanyuanyanyua vitu, mwelekezeni, msimuache. Tena kama mzazi atakuwa anampiga, aache vitu vya kike wewe mwanaume, aache vitu vya kiume wewe mwanamke, atakuwa alifanya vizuri, ili awe mtu mkubwa kaacha. Ikiwa kwamba huyu hakupata malezi ya kumkaripia hizi tabia ziache, akajikutana amekuwa mkubwa, huyo simtengi. Au kaishi kwenye watu wenye wanasapoti, amezaliwa hivyo, akaishi kwa watu ambao wanasapoti, mfano wazazi wake si Waislamu, hawajui habari za ushoga, wakamlia hivyo, akawa mkubwa, akasilimu katika hiyo hali, huyo sitengwi kwanza. Huyo anabidi kukaa naye, unamwelekeza, mnamlingania, mnampa mawaidha mpaka atakaposikia. Huyo hatengwi. Atupe dalili. Hapana, dalili zipo tu ndugu yangu. Hadithi katika Sunan Tirmidhi, Sunan Ibn Majah, na hadithi hasan nzuri. Kuna shoga mmoja wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaingia kwa wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa wakeze Mtume anakaa nao chumbani. Mwanaume anakaa anaingia kwa wakeze Mtume anakaa nao chumbani, ni shoga. Mtume akusema mfukuzeni, fukuzeni mbali, akusema hivyo, alikuwa anamuacha. Lakini kuna siku alimfukuza. Siku gani? Siku amesikia anatoa sifa, anamwambia Ummu Salama, mmoja katika wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia Ummu Salama, kesho pako jihadi, Waislamu watapigana makafiri, unasema aje umuone? Yani iko nafurahia yani pale penye unatoa pongezi kwa watu, lakini unajikutana umetoa pongezi uka panic. Mfano hizo zinatokea, unakutana mtu anasifia timu yake itafunga, mpaka mtu ana panic, anasema vitu vibaya. Kuna baadhi ya watu wanasemaga nimkose mama yangu tutafunga, kama tutafungwa nimkose mama yangu, watu wanasema hivyo. Au mtu anakwambia mke wangu halali yako mkitufunga, maneno mabaya. Sasa huyu akasema maneno, anasifia kama kesho Waislamu watashinda kwenye jihadi. Akafikia kusema utaona mmoja amekamata mwanamke mateka, tuqbilu bi arba'in wa tudbiru bi thamania. Alikamata mwanamke mateka, Muislamu alibebelea mwanamke mzuri, anaandika 4 upande wake wa mbele, 8 upande wake wa nyuma. Anaandika 4 upande wa mbele, anaandika 8 upande wa nyuma. Wanafasiri baadhi ya mashuraha wanasema hii ni katika sifa kubwa kubwa ya wanawake. Hawezi kujua hii sifa isipokuwa mtu ambaye anajua habari za wanawake, ukweli wa kuzijua. Mbele panajichora, mbele panajichora 4. Yaani ukimtazama mbele kwenye kiuno au kwenye tumbo kuna jichora 4. Asha huku nyuma huku zile 4 zile zimejigawa mara mbili mara mbili za kuwa 8. Sifa kubwa sana kwa mwanamke Sheikh. Nasikia vijana wetu wanatuambia pako mwanamke namba 1, pako namba 2, eti namba 6 ndo sawa. Ndo kama hivyo. Usiki mtu anakuambia pako mwanamke namba 1. Pako mwanamke namba anakuambia namba 1 ndio yule mwanamke ambaye huku chini mkubwa, kifua kikubwa, huko chini pla. Tunakwambia wengine namba 6 ndo mzuri. Chini pakubwa, juu padogo.
Mwingine akamwambia sasa namba 8 ndio sitafuti. Namba 8 huku juu pakubwa, chini pakubwa. Anasifia hizo habari hivyo, anamwambia Umu Salama, Mtume akamsikia, Mtume akasema akhrijuhu, mtoweni nje huyo, la yadkhulanna alaikum, nisisubutu tena kumuona anaingia, anakaa pamoja nanyi. Anasifia wanawake hivi, uso huyu sio shoga huyu, mkizubata huyo kufanya maajabu huyu. Huyu ni mwanaume kwa matamanivu. Mahalu shahidi kwenye hadithi nilichokusudia ni kwamba huyu alimuacha. Kwani kwa sababu Mtume alikuwa anadhani kwamba ndio maumbile, kazaliwa hivyo, kazaliwa hivyo, ndio maana akamuacha. Fil muqabil, hii dalili ukichukua nyingine, kwa dalili zingine Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha watu kama hawa wafukuzwe. Maana hukumu zao ni kufungwa. Shoga hukumu yake ni kufungwa. Mtu mwanamke anajifanya mwanaume, fungwa. Mwanaume anajifanya mwanamke, fungwa. Kama hamna uwezo wa kufunga ndio kuwatenga. Au inakuwa ni sampuli ya pili. Sampuli gani? Mtu anajifanya, sio eti maumbile yake, sio eti amezaliwa hivyo, kajifanya, anapenda habari za wanawake na yeye ni mwanaume, anapenda habari za wanaume na yeye ni mwanamke. Mwanamke anapenda makundi ya wanaume, mwanaume anapenda makundi ya wanawake, na wengine wanajibadilisha kabisa maumbile, anakuwa kama shoga kabisa. Kwa hiyo huyu ndio anatengwa. Akiwa ni ndugu yako huyo anatengwa baada ya kumnasihi na kumlingania na kufanya sababu za kumrejesha na kufanya sababu za yeye kutubia. Fanya juhudi kwanza naye, jitahidi uone kama atabadilika. Muitishe sehemu, muulize ndugu yangu kuna nini, tatizo gani, muitishe watu wenye busara, mshtaki kwa wazee, muitishe mashehe wenye hikma, wenye ufasaha, wenye kujua kulingania, wamlinganie. Akiacha, dhalika ma kunna nabgh, kama jinsi Musa alivyosema kwenye Qur'an, hilo ndio tulikuwa tunataka. Na kama hakuacha, huyo ndio anatengwa, huyo ndio anatengwa. Na si ajabu sana mwanamke kujifanya mwanaume, si ajabu sana mwanamke kujifanya mwanaume, kwa sababu unaume ni daraja, walirijali alayhinna daraja, qala Allah. Allah subhanahu wa ta'ala, wanawake wanaume wana daraja kubwa. Kwa hiyo mwanamke akijifanya mwanaume si ajabu sana vitu kunasihiwa, lakini maajabu makubwa ni mwanaume kujifanya mwanamke. Maana unatoka kwenye daraja ya juu unataka daraja ya chini. Ni mfano mtu anatoka peponi eti hapataki peponi, anataka motoni. Kuna baadhi ya watu shawasikia wanasema hivi, mimi niache zangu nifanye maasi bana, peponi patakuwa motoni patakuwa stari, nitakuwa na wastari motoni, wale wapigaji muziki wote watakuwa motoni, tutakuwa nao. Na hii ni katika balaa za watu kupenda ustari na kupenda dunia sana. Kwa hiyo nadhani kwamba tutakuwa tumemjibu swali lake ndugu yetu, wallahu a'lam.
Ustaz anakaribishwa.
Naam, Sheikh wangu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Naam, shukran tena kwa faida za leo tena, Allah kulipe kila la kheri na kuzidishia kupanulia ilmu na kifua chako vile vile, Sheikh wetu.
Amina, nyie pia.
Shukran kabisa. Nilikuwa na swali, kuna mtu kaniulizia swali muhimu sana, afu kwenye mada kabisa. Na rafiki yangu ana mchumba wake. Sasa huyo mchumba wake anasema kabla hawajawa naye uchumba, mchumba wake alipokuwa anaishi juu yao katika etaji pako jirani yao wa kiume. Ule jirani wao wa kiume kuna wakati anasafiri, kuna wakati anakuwa yuko nyumbani, akawa anawaomba chini hapo kwa huyo binti, wao wanamsaidia kumfanyia usafi katika nyumba yake. Na kuna alikuwa na mtoto vile vile anamteremsha kwa huyo binti jirani yake, anamchungia mtoto wake. Huyo kijana anapeleka mtoto wake kwa huyo binti, anamchungia naye.
Ikafika mpaka hatua kamkabidhi huyo binti ufunguo wa nyumba hiyo. Kuna wakati anasafiri anaenda kumsafishia nyumba na anamlipa kidogo kidogo, na kuna wakati yupo akija anamsafishia iko na wako pamoja. Sasa ikafikia wakati kijana chafahamiana na huyo binti, wakaanza uchumba, hiyo hali akaikuta iko hivyo, akaona ufunguo kwa binti, anamuuliza vipi ufunguo wa wapi? Ni wa jirani, namsaidiaga kumsafishia nyumba, ananilipalipa kidogo, lakini hayo malipo sio kazi eti ndio anaishi kwayo, ni mwanafunzi bado anasoma, yupo na familia, bi maana hata bila hiyo kazi anaweza kaishi, ni kumsaidia tu, anampa za soda. Sasa ndio walikuwa katika mgogoro, mtu na mchumba wake, anamwambia hii funguo inabidi irudi na hiyo kazi uache, sababu unaishi bila hiyo kazi ni kiraka tu, wewe bado mwanafunzi. Sasa ndio alikuwa anataka tupanulie fikra hapo, vipi hukumu yao na haki ya jirani?
Swali zuri hilo, barakallahu fik.
Naam, waiyake shekhe wangu.
Jibu ni kwamba hiyo ni shubuha kubwa, kwa sababu binti hana maharimu na huyo kijana anaishi peke yake, labda na mtoto wake mdogo, kwa jinsi nilivyofahamu swali. Hiyo ni shubuha kubwa, na watu wanahitajika kujiweka mbali na shubuha, sintofahamu. Na mmoja katika wasemaji wazuri anasema eti usimwaminiaji mwanamume kwa mwanamke, ndo amekosa kabisa, hata ukosa kupiga jicho la khiana. Anasema, narudia tena, usimwaminiaji mwanaume kwa mwanamke, ndo kabisa amekosa maaribahu, alikosa fursa zake na matakwa yake na matamanio yake kwa yule mwanamke, hatokosa chabo la khiana.
Samahani shekhe, na hapo hapo salamu za Ulaya unazifahamu za bizu, wanapeanaga mabizu na wao labda unawasamina kwa bizu, wewe jamani ndio kanambia hivyo shekhe.
Ni matatizo hayo, hayo ni matatizo na majanga yanapandiana. Dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd, giza juu magiza, Sheikh. Watu wanaishi Ulaya, wanaishi kama wazungu, tena Waislamu, tena unampa mkono mwanamke, anampa mkono mwanaume, mwanaume anampa mkono mwanamke. Ushafika hatua, sikia kama hatua, unampa vizuri, wewe ni mume wako, mwanaume na kazi sasa, vizuri ndio nini? Ndo ada yao, ndo ada yao, dini inakukataza Sheikh. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, mmoja wenu kuchomekwa au kukatwa na msumeno wa chuma ni bora kuliko kumshika mwanamke ambaye si halali yake. Kisha wewe tu unaenda vizuri tu, huna noma, unampiga vizuri, eti unamsalimia, unamsabai, ndo ada yao. Haijuzu Sheikh. Na huyo binti hiyo kazi yake si njema, kwa sababu kwanza hana maharimu, kisha na yule anaishi peke yake, na hapo wakitaka biashara iishe inakuwa yaani ni kama mbuzi imefilia kwa muuza mchuzi. Kwa hiyo jambo kama hilo likatazwe, liziwiliwe. Huyo mchumba akifanya hivyo atakuwa yuko na wivu na atakuwa ni wivu mzuri. Amkatalie mchumba wake asiende kwa huyo jamaa, amziwie. Hasa hasa unakutana huyo jamaa labda si Muislamu au ni Muislamu jina, hana istiqama, hana msimamo. Akiwa na msimamo afadhali kidogo, ni mtu wa dini, mwanadini, inasikilizika kidogo. Lakini sasa huyu akiwa hana msimamo, wanaweza kuyafanya ambayo mwisho wake haufurahiwi. Kwa hiyo mimi mchango wangu, ujirani kama huyo sio mzuri. Unaweza kwenda kumsaidia ndani akarudi ghafla kwa kumsaidia, inakuwa vipi sasa? Hata kutembeleana. Kwanza hizi nchi za wasiokuwa Waislamu inabidi watu wajue Uislamu. Wanaenda kumtembelea mwanaume ndani kwake na anaishi peke yake, haijuzu Sheikh. Mimi kuna kesi imenifikia, mke na mume walifikia kuachana. Kwa nini? Mke anampigia simu mume wake, yuko katika hizi nchi za magharibi, anaona tu ghafla wako naongea na mume wake kwenye video, anaona panaingia mwanamke chumbani kwa mume wake. Anashtuka, mbona anaingia huyo?
Huyu ni nani? Huyu ni jirani yangu. Huku labda nakuwa yale maisha ya kuishi, mnaishi nyinyi wote kwenye nyumba moja, mnasaidiana kulipa mwanamke na mwanaume. Hiyo ndio tunaishi mimi na yeye hivyo. Sasa mbona naingia bila kupiga hodi? Si kawaida, tushazoeana tu, ni kama tu tuishi pamoja. La ilaha. Haijuzu Sheikh. Maisha kama haya hayakubaliki, sheria haikubaliki. Kama wanafanya makafiri wafanye wao, lakini mimi msifanye Uislamu. Allah atakuulizeni, wallahi dunia ni fupi. Msitaki kuishi kama wazungu, fateni dini yenu. Kukaa siri mwanamke na mwanaume, siri kama hiyo, au kuishi pamoja mwanamke na mwanaume ni jambo halikubaliki. Allah anajua zaidi.
Naam, shukrani sana Sheikh wetu, umetujibu kwa uzuri kabisa, nitafikisha na ndugu yangu ameridhika, ametosheka kabisa, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Naam, shukran.
Afwan.
Naam Sheikh. Kuna swali lingine hapa. Ndugu yetu anauliza, anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam.
Mimi swali langu nilitaka nijue jirani, je, ni nyumba au ni wa mji au ni wa nchi?
Swali lizuri kwa kweli, mashallah, na maswali mengi ya leo yako ndani ya darasa. Inaonekana kabisa limefika na limegusa nyoyo. Hilo swali tutalijibu kwa uzuri zaidi kwenye darasa litakalokuja, lakini maadamu umeuliza, acha tuguseguse. Mwenye swali lake tunamnasihi asikosi kwa darasa lingine inshallah. Tutaweka uzuri na kumfasiri jirani kivipi anakuwa jirani, mtu mpaka afikie kuitwa jirani na kwa vipi. Lakini nitakugusia hapa nikwambie, Allah tabaraka wataala kwenye Qur'an alizungumza majirani wa sampuli mbili, waljari dhil qurba waljari ljunub, jirani wa karibu na jirani wa mbali. Katika tafsiri zitakazokuja, jirani wa karibu kuna wakati anakusudiwa ndugu yako ambaye mnaishi karibu kinyumba, huyo ni jirani. Kuna wakati jirani wa mbali anakusudia jirani ambaye unaishi naye karibu lakini si ndugu. Hayo atakuja. Pia kuna ule jirani wa karibu ambaye yuko karibu nawe katika kuishi kinyumba, na kuna jirani wa mbali ambaye yuko mbali nyumba yake na ya kwako. Pia ujirani unatokamana na vitu vingi tofauti. Pako ujirani wa dini, pako ujirani wa nchi. Mfano mimi nakupenda hizi nchi za magharibi, kuna wakati unakutana Watanzania wanakusanya laidi ya Watanzania, laidi ya Warundi, laidi ya Wanyarwanda. Inapendeza Warundi nyote muhudhurie katika ile laidi yenu, kwa sababu laidi katika malengo yake ni watu kuonana, katika malengo yake ni watu kupeana pongezi na kumwabudu Allah na kufurahi. Sasa ni aula kwenda kwa jirani wa nchi yako, mtaonana nao, mtasalimiana nao, mtasabiana, mnajuana, kuliko kwenda kwa watu wa mbali. Baadhi ya watu hawakufahamu makusudi ya sheria, wanakutana ana uwezo wa kwenda kwenye laidi ya wakwao ambaye atawaelewa, hata mawaidha akitolea atasikia vizuri. Akienda kwenye laidi zingine akitoa mawaidha ya Kisomali au ya Kiarabu hasikii. Anaacha laidi ya ndugu zake, wanachangia lugha na labda wataonana, watasalimiana, labda walikuwa wanajuana. Anaacha hiyo laidi, aenda kwenye laidi za watu wengine kwa bifu zake tu na chuki zake. Hizo vizuri. Kwa hiyo kuna wakati ujirani unakuwa ni ujirani wa nchi, kuna wakati ujirani unakuwa ni ujirani wa nyumba, kuna wakati ujirani unakuwa ni ujirani wa udugu, kuna wakati ujirani unakuwa ujirani wa dini. Ena.
Naam Sheikh, shukran. Mwingine naona ameuliza ni swali la nje ya mada. Anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, mimi na wazazi wangu ni Wakristo, sio Waislamu. Ikifika huu wakati wa Christmas huwa wanatuletea zawadi, wanawapa watoto, na mimi siku ya Laidi huwa nawapelekea. Sasa je, nifanyeje kuhusu zawadi zao za Christmas? Na nimesikia kama si halali.
Ibn Taymiyyah rahimahullah ameruhusu zawadi za makafiri kwenye sikukuu zao, lakini Ibn Uthaymeen alikuwa aweka masala kwenye uzuri zaidi, akasema ikiwa ni zawadi ambazo itaonekana kwamba watakuwa juu ya Uislamu na watapata nguvu na itaonekana kwamba Waislamu ni wadhalili kwao, isichukuliwe. Lakini ikiwa ni zawadi ambayo inaonekana kwamba hali yao na ya makafiri, yani maanake hali yao Waislamu na makafiri na hali ya kawaida ni sawasawa, anaweza kaichukua huyo Muislamu. Na kitabu nimekituma nyumbani kwa sababu ya kupata kingine, ningesoma maneno kwa herufi. Kwa kifupi ni kwamba zawadi ya makafiri kwenye idi zao, ikiwa kwamba itaonekana kwa kumdhalili, usiichukue. Lakini ikionekana kwamba ni katika yale mawasiliano mazuri baina yenu, unaweza ukaichukua. Na masala yanaomba pumzi zaidi ya hii, na Allah kwenye Qur'an anasema qatilu alladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allahu wa rasuluhu wala yadinuna dina alhaq min alladhina utul kitab hatta yu'tu aljizyata an yadin wa hum saghirun. Inabidi wao wawe chini. Ikiwa kama uko chini, basi unaweza ukachukua zawadi. Na kwenye darasa fulani tumetoa dalili Ali amekuwa anachukua zawadi zao kwenye idi zao, na masahaba wengine ambao tumezungumzia. Kwa kifupi, hiyo ndio regle, hiyo ndio kaida na ndio mfumo. Naam, yani ulama wako na tofauti katika masala. Kuna wengine wanasema inajuzu kuchukua na wengine wanasema haijuzu kuchukua. Lakini kauli ambayo inaonekana kwamba inaweza kuwa ni wasafan katika kati ni kwamba ikiwa ile zawadi inaonekana kwamba wao wamejivinjari, wao wanaonekana kama tumewashinda Waislamu, tumewakomesha Waislamu, hawa ni chini yetu, hawa ni wadhalili. Kama jinsi unakutanaga jirani yako yeye anataka akupe, wewe ukimpa hakubali, maana anaona kama yuko juu kuliko wewe. Ndio hivyo basi, ikiwa ni hivyo sichukue. Lakini ikiwa baina yenu panakuwa kupeana na kufurahiana, unaweza kuichukua inshallah.
Naam, kuna ndugu yetu amepandisha mkono, anakaribishwa Kudra.
Naam, assalamu alaikum.
Alaykum salaam.
Assalamu alaikum.
Alaykum salaam fakatu.
Vipi hali Sheikh?
Salam, alhamdulillah.
Naam Sheikh, niko na maswali ambayo nataka kuulizia. Baadhi ya watu nimeshare video zako wakawa wameziona wakaulizia. Swali la kwanza anasema mwanamama, ile hadithi umezungumza, kuna darasa ambayo umekuwa unajibu masala kuhusikana na Allahu musta'an.
Papa. Papa.
Ulikuwa unajibu kuhusikana kusoma Qur'ani kabla ya kufungua kikao. Sasa akawa amesema ulisoma hadithi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimwambia sahaba yake amsomee Qur'an.
Papa. Papa.
Inakuwa vipi sio sunna? Swali la kwanza. Swali la pili, nilikuwa naulizia kuhusikana na samani kidogo Sheikh, naona ungejibu la kwanza inshallah, la pili nitaliuliza.
Papa. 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 Papa.
Mtu ananivuruga subhanallah.
Papa.
Naam. Imekuwa vipi sio sunna kusoma Qur'an kwenye kikao, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyemwambia sahaba wake amsome Qur'an? Ni kwamba kuna sunna zingine, yani sunna ziko sampuli nyingi. Pako sunna usuna wake ni kuipeleka kama jinsi ilivyokuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani ni sunna kwenye njia ya sifa. Ibn Uthaymeen rahimahullah ametaja idadi ya sunna jinsi zilivyo. Miongoni mwa sunna jinsi wakati wa Mtume ilivyokuwa ndio jinsi ipelekwe hivyo. Wewe ukibadilisha tu ile sifa inafanya kuwa ni bidaa. Kuna kitu ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakifanya mara kwa mara au kila siku. Wewe ukikifanya nawe kila siku unapata thawabu, ni sunna. Mfano kusoma Qur'ani kila siku, jambo Mtume alikuwa anafanya, basi na wewe ukifanya ni sunna. Mfano kusali sala ya usiku kila siku, ni sunna, na ukifanya kila siku ni sunna, fanya hivyo. Na kuna vitu ambavyo ni sunna lakini sio kila siku, ni baadhi ya siku. Basi na wewe ufanye baadhi ya siku, inakuwa ni sunna. Sawa. Ukifanya kila siku inakuwa ni bid'a. Sawa. Mfano, unakutana mtu akimaliza kusoma Qur'an anasema sadaqallahu alazim. Eti kwa sababu Allah anasema qul sadaqallah kwenye Qur'an, semeni sadaqallah, amesema ukweli Allah. Ni aya ya Allah. Mtume alikuwa anasoma Qur'an, alikuwa asomi, alikuwa anasoma. Alikuwa akimaliza anasema sadaqallah? Hapana. Maswahaba walikuwa wanafanya hivyo? Hapana. Kuna usifanye. Je, kuna sehemu ilipatikana mtume kusema sadaqallah? Na zipo sehemu mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisoma, kuna aya fulani zilikuwa zikimuingia akisema sadaqallah. Anasema mfano, kuna siku alikuwa kwenye hutuba ya Ijumaa au kwenye mimba, akamwona Hasan na Hussein wanakuja, wajukuu zake, walivaa nguo za njano, wamependeza kweli. Mtume akashindwa kuendelea hutuba, akakata hutuba, akashuka, akawafuata watoto wake, akawanyanyua, akafika anasoma aya, akasema sadaqallah, Allah amesema ukweli, innama amwalukum wa auladukum fitna, watoto wenu na mali zenu ni fitna. Nimeona watoto wangu hawa wanakuja, nikashindwa kuendelea hutuba yangu, nikashindwa kuendelea kwenye ibada, mpaka niwakimbilie niwaambilie. Kwa Mtume anasema sadaqallah, kwa sababu ameathirika, ile aya imemwathiri hapo, na wewe ikikuathiri kwa sema hapana kubalika. Pia kumaliza hadithi ya Mtume anasema sadaqa Rasulullah, ni bid'a, walikuwa hawafanyi hivyo maswahaba. Lakini kuna sehemu ndogo tena, maswahaba kama Abu Darda kuna siku moja alisoma ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumeachiwa Uislamu ala albayda lailuha kanahariha sawa, yani Uislamu uko mweupe usiku wake na mchana wake sawa sawa, akasema sadaqa Rasulullah. Kwa ikikuathiri hadithi unaweza kutumia hivyo. Pia leo unasikia watu wanazagaza siku ya Ijumaa, Ijumaa mubaraka, anakuambia Ijumaa ya baraka. Wakati wa Mtume Ijumaa zilikuwepo, walikuwa wakikutana wapeni pongezi hizo. Kwa hiyo na wenyewe msipeni hizo pongezi. Ahyanan kiwa mtu siku nyingi kumuona, mashallah, ukashtuka ukamuona, Allah atupe baraka kwenye Ijumaa. Kimwambia ahyana inakubalika. Sawa? Kwa hiyo ukifanya ndio sunna, ndio kawaida, na wakati wa Mtume ilikuwa sio sunna, inakuwa ni bid'a, uzushi. Pia hilo jambo ambalo uliuliza, ukilifanya kila siku, Mtume sasa alikuwa anafanya vikao vingi kweli, walikuwa hawasomi Qur'an. Maswahaba walikuwa wanafanya vikao vingi, walikuwa hawasomi Qur'an, isipokuwa tu Mtume alikaa na maswahaba Ibn Mas'ud na wengineo katika Ibn Kathir ametaja, alipoona amekaa akamwona Ibn Mas'ud, na Ibn Mas'ud katika wasomi wazuri, akamwambia tusome Qur'an. Pia Umar ibn Khattab radhiallahu anhu katika kikao, katika vikao alimuona Abu Musa al-Ash'ari alikuwa na sauti nzuri, akamwambia tusome Qur'an. Kwa hiyo wewe ikitokea ahyanan ukiona msomaji mzuri anajua kusoma, ukampa asome pale, anajua makharij al-huruf, tajwidi nzuri, au ana sauti nzuri, tusomee kwanza Qur'ani, au mwenyewe kaanza kufungua kikao chako kwa Qur'ani mwanzo au katikati au mwisho, isijulikane ndio ada yako. Hiyo inajuzu, lakini ikijulikana na kila kikao lazima wasome, ni sunna hii ya kwangu. Hiyo inafanya kwa ni bid'a, kwa sababu wakati wa Mtume haikuwa hivyo. Wallahu a'lam.
Na nilikuwa nauliza la pili ni kuhusikana na mwanamama alizungumza kuhusu wale ambao wamezaa katika nje ya ndoa, wamezaa kabla ya ndoa na mume wake, alafu wakaoana baadaye. Anaulizia wale watoto wanakosa ni hikma gani Allah akiwachukua kabla ya watoto wao watawagawia urithi, au hikma gani itafanya wawape sawa sawa katika zawadi na wale watoto ambao ni wa ndani ya ndoa. Anaambia nisaidie shekhe atupe ushauri au mbinu ambazo zitatusaidia sisi kuishi na hao watoto wetu ambao tulizaa nje ya ndoa na mpaka wakafikia hali ya kuelewa kama kweli wako nje ya ndoa, hawapashi kudhulumu wenzao.
Swali zuri. Kwanza tunafurahi kusikia amefahamu kwamba watoto wa nje ya ndoa hawarithi. Alhamdulillah. Na hili litawafanya watu wajitahidi kadiri wawezavyo, wasiwi wanazaa watoto nje ya ndoa. Na hili litawakaripia watu waache habari za zina. Zina ni habari nzito sana. Unaona kuzina mwanamke huna nia mbaya ya kuzaa mtoto mbaya, mtoto wa nje ya ndoa, huna hiyo nia. Wewe unasema utajikinga na nini ukazaa mtoto wa nje ya ndoa? Kwa hiyo zina ni janga, Sheikh, inakuwa ni balaa linakuvaa mpaka siku ya Kiyama linakuvaa. Zina sio kitu cha kawaida, Sheikh. Mtu akafanya shirki ukatubia ikaisha, lakini umeenda kuzini ukazaa mtoto wa nje ya ndoa. Labda ulikuwa katika ujana wako umecheza cheza mpaka unakuwa mtu mkubwa mwenye heshima zako. Wewe mtoto wake wa nje ya ndoa, unajitetea vipi? Hata wengine wakitaka kufanya harusi ulifanyaka harusi ujana wako ulifanya, tuache na sisi tule raha zetu, na sisi tutatubia tukiwa wazee. Kwa hiyo watu wajitahidi kadiri wawezavyo waache zina, bali sio kuacha tu zina, kuacha sababu za kukurubia zina. Qala subhana wala taqrabu zina, anasema litakasika, msikurubii zina. Maana yake msijongelei, msifanye sababu ambazo zikakusababisheni mkaanguka kwayo. Ni janga, Sheikh. Watoto wa nje ya ndoa hawarithi. Hilo ni moja, hilo linatosha kukaribia zina. Sasa ndio ishatokea, tunafanya vipi? Kama ishatokea, tubie kwa Allah tabaraka taala. Allah anasamehe madhambi yote, inna Allah yaghfiru dhunuba jamia. Na huyo mtoto wako kwa sababu ukifa watoto wa nje ya ndoa akipata yeye kupata atasononeka, nani baba yangu sasa? Nani ndio baba yangu? Atakuwekea bifa, atachukia na nini. Siku ya kiyama tutakimbiana. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, mtu atakimbia watoto wake. Unakimbia watoto wako kwa sababu hizi. Miongoni mwa sababu ambazo zitamfanya mtu anakimbia watoto wake siku ya kiyama hizi, ulimzaa mtoto nje ya ndoa, hana haki, hakupata urithi. Mungu niulizie naye siku ya kiyama, mtoto anambala baba, niulizie ni kwa nini nimezaliwa nje ya ndoa? Mimi sikuwa sina haki ya kuja duniani kivizuri. Unafukuka, unakimbia na hautaweza kumkimbia Allah, unakamatwa vizuri. Kwa hiyo mambo ya zina yaacheni. Kuzaa watoto wa nje ya ndoa ni majanga. Kama isha kutokea hiyo, muombe Allah msamaha na jitahidi uishi na ule mtoto, mfanyie wema, mpe haki kama mtoto wako, muhudumie, msomeshe, mfurahishe, ajisikie na yeye ni mtoto katika watoto, kwa sababu unaruhusiwa kuogota mtoto wa nje ukamlea na ukamsomesha ukamhudumia, unaruhusa hiyo. Ikiwa mtoto wa nje ambaye hakuna maambatano, mchangii kitu, unaruhusiwa vipi yule ambaye inasemwa kwamba ulitembea na mama yake? Ni aula. Sio tu kuna baadhi ya mambo ndo hatuyachukua, mathalan kama upini wako we mwanaume, pia kukurithi. Tunafanyaje kuhusu ya urithi? Ya urithi haina neno, ni rahisi kwenye sheria. Unaweza ukampa wasia, ukatoa wasia, mimi nikifa huyu mkubwa wenu ni mtoto nje ya ndoa, mpeni kipande cha sita cha mali yangu. Mfano kipande cha sita, kama umeacha milioni 600 unampa milioni 100. Kama umeacha nyumba sita unampa nyumba moja, kipande cha sita. Saad bin Abi Waqqas radhiallahu anhu alikuwa kwenye ugonjwa, anajua kama atakufa kwayo, anadhani kama atakufa kwao. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume, mimi nitakufa, niko na mali nyingi, sina wa kunirithi isipokuwa binti yangu mmoja. Unaona je nimpe detieri ya mali yangu, yani mali pande viwili mara tatu. Mtume akamwambia au simpi. Alisema niko na binti yangu, nataka kufa. Mtume sallallahu, niko na binti ndio atanirithi tu. Unaona aje nichukue detieri nitoe usia? Mtume akamwambia hiyo ni nyingi. Ni nyingi. Akamwambia basi nitoe nusu. Mtume akamwambia na nusu ni nyingi. Maana achukua mali anagawa katikati, anampa kipande kimoja binti yake, kipande kingine anawapa watu wa nje, usia, sadaka. Mtume akamkataza usitoe hiyo. Akamwambia basi athuluth, kipande cha tatu, entier au un troisième. Mtume akamwambia wathuluthu kathir, na hiyo ni nyingi, na hiyo ni nyingi. Lakini Mtume akamruhusu, lakini ni nyingi. Maana yake ulama wakafanya wanasema Mtume kumwambia kama na kipande cha tatu ni nyingi, basi inapendeza utoe usia kipande cha nne, kipande cha sita.
Kwa hiyo unaweza kuhusia watoto wako nje ya ndoa, kama ni zaidi ya mmoja, kama ni mmoja, unaweza ukawapa ima inaweza kuwa ni kipande cha tatu cha mali. Mfano mali yote mnagawa vipande vitatu, mnampa kimoja, wengine wanachukua nyingine. Au lakini hiyo ni sio bora zaidi. Bora zaidi ni vipande vinne, kipande cha nne. Mali yote mnagawa vipande vinne, mnampa kipande kimoja, wengine wanachukua nyingine. Pia bora zaidi kuliko hiyo ni vipande visita. Mali yote mnagawa vipande visita yote, nampa kipande kimoja, kisha vipande vingine vya kubakia vitano nagawa warithi. Kwa hiyo ili asisononeke na asikasirike mtoto wako nje ya ndoa, unaweza ukaacha kama usia kama hiyo, au hata kwenye maisha yako unaweza kumgawia kitu, atafuta kitu kwenye mali yako kampa, kwa sababu ni mtoto wa nje ya ndoa, unaruhusiwa kumpa peke yake, kwa sababu mtu kwenye mali yake anaruhusiwa maadamu angaliki mzima hajaumwa, kutoa zawadi akampa mtu anayetaka. Tatizo penye lipo ni wewe kumpa mtoto wako mmoja, wengine hauwapi. Hiyo ni kosa. Kuna watoto wako wengi, kisha unampa mtoto wako nyumba mmoja, wengine hawapati, haijuzu. Au uko na watoto wengi, unampa mtoto mmoja gari, wengine hawakuwapa, haijuzu. Au unampa pesa mtoto wako mmoja, wengine hawapi, haijuzu. Jamaa mmoja katika Sahihi Muslim, hadithi sahihi, alioa mke wake mwingine, mke kadogo, yule mwanamke utamu uzuri uzuri, budogo budogo, mdogo. Yule mwanamke akazaa mtoto. Alipozaa mtoto akamwambia mume wake, wewe unaweza ukafa kesho kesho kutwa. Hawa wakubwa zake na mtoto wangu watamnyang'anya urithi, mkatie katika urithi fungu lake, mpe kitu ambacho ni kitu chenyewe. Yule jamaa mapenzi ya mke mdogo yakamkolea, akafanya hivyo. Yule mwanamke akasema mimi sitakubali mpaka awe shahidi Mtume swalla salam, ili ukifa kesho kesho kutwa Mtume ndo atanisaidia. Alipoenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia, je, na wengine watoto wako, una watoto wengine? Akamwambia ndio. Uliwapa na wenyewe? Akamwambia hapana. Mtume akamwambia nenda, siwezi nikashuhudia zulma. Akakataa. Kwa hiyo haijuzu kumpa mtoto mmoja na kuna wengine, ikiwa watu ni watoto wako. Naam, ikiwa kwamba kuna ambaye kafanya jambo ambalo anastahili kupata zaidi ya wengine, hapo sawa. Mfano mtoto wako mmoja anaisha kuwa mkubwa, anataka kuoa, unampa mahari, sio mpaka wape wengine. Hawajataka, hawajakuwa na uwezo wa kuoa, hawajaoa. Au mtoto wako amemaliza Qur'ani, unampa zawadi, sio mpaka wape wengine hawajamaliza. Au alimaliza masomo, unampa zawadi, sio mpaka wape wengine hawajamaliza. Kwa kifupi, ikiwa kama mtoto mmoja au baadhi ya watoto walifanya jambo ambalo wanastahili kupewa kuliko wengine, sawa, unaweza ukawapa. Lakini ikiwa kama sio hivyo, inabidi watoto wote, ukimpa mdogo mpe na mkubwa, ukimpa mkubwa mpe na mdogo. Kwa kifupi, ikiwa ni mtoto wako nje ya ndoa, ikiwa ni mtoto nje ya ndoa, huyo sio mtoto wako, unaruhusiwa kumpa zawadi bila kupa wengine. Kuna nyumba zako mashallah, ungali hai kabisa, kama mtoto wangu wewe, mtoto nikuzaa nje ya ndoa, nakupa ile nyumba ile, nikifa kesho kesho kutwa usije kupigana na wenzako kwenye urithi wao. Hilo linakubalika, wallahu a'lam.
Naam Sheikh, naomba mniruhusu niulize swali la tatu 80 na Allah walipe khair wallahi.
Nadhani itakuwa la mwisho hilo.
Kuna jamaa anasafiri anaenda Kenya. Sasa ananiambia mara moja ameenda Kenya akakutana na tajiri mmoja Burundi mkubwa. Akawa anaenda kurangua biashara. Huyo tajiri amerangua mzigo lakini amekosiwa na pesa ndogo ili aweze kuongeza katika mzigo wake wa usafirishi. Akawa amemfuata akamwambia niazime pesa yako ya kurangua. Jamaa akamwambia bana, hii pesa njoo yangu yote niko nayo ya kurangua, na nahitaji faida. Akamwambia hivi, okay, hiyo pesa inipi? Alafu unaambie faida ambayo unapata nyumbani kwa hii pesa ni ngapi? Nitazirudishia zote na faida wakati tutarudi nyumbani. Sasa jamaa anauliza na anasema hii itakuwa ni riba.
Samahani, rudi swali tena.
Yaani akutana na tajiri Kenya, tajiri akamwambia lazima pesa yako. Ile pesa jamaa alikuwa anaenda nayo kurangua ili apeleke biashara Burundi. Sasa ule tajiri akamwambia hivi, niazime pesa yako, tukirudi Burundi utaniambia faida ambayo utapata mwenye biashara utaka kurangua, nikurudishie na faida yako. Maana yake ni hivyo. Wakarudi akurangua tena, akampa ile pesa ile tajiri, wakarudi nyumbani, akamrudia ile pesa na hiyo faida alipangilia yeye kusema njoo sina faidika mimi hivi. Sasa nauliza ni riba?
Bila shaka ni riba, kwa sababu amemkopesha ule tajiri. Alimkopesha tajiri, na kullu qardin jara fihi naf'a fahuwa riba. Kila mkopo ambao ndanimo kuna faida inakuwa ni riba. Hivyo ndio kisi mafukaha wamekariri. Allahumma ikiwa kwamba ni faida hamkukubaliana, ndio inakuwa sio riba. Mfano tushikilie tu kama hiyo hiyo mfano wako, akampa huyo tajiri hizo pesa, alimkopa lakini hawakukubaliana, akasema nitakurudishia na neno. Walipofika nyumbani akamrudishia na faida, akamrudishia zaidi bila kukubaliana. Hiyo sio riba, hiyo sio riba. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sahihi Muslim, hadithi sahihi, alikopesha kambuzi kadogo, yeye akarudisha kimbuzi kinene kikubwa. Yule mtu akamwambia mimi nikupa kadogo, bora nipa kikubwa. Mtume akamwambia naam, ahsanukum khuluqa ahsanukum qadaa, mtu mwenye tabia njema ni yule mwenye kulipa vizuri. Ukitaka kumjua, mimi nataka nimjue mwenye tabia njema ni yule mwenye analipaga vizuri. Kwa hiyo ikiwa kama hakuna kukubaliana baina yenu, mtu akakukopa pesa ukampa double ukampa zaidi bila kukubaliana, inakubalika. Lakini ikiwa ambapo makubaliano, nikopeshe nitakupa kadhaa, naona mkopesha sababu upate ile kadhaa, hiyo inakuwa ni riba. Kwa hiyo ikiwa kama tampa tajiri hizo pesa, kisha tajiri anambia nitakurudishia na faida yako, alimkopesha nitakurudishia na faida yako, hiyo haijuzu. Kama nitakuwa nifahamu swali vizuri.
Naam, shukran Sheikh. Ni hivyo hivyo kabisa swali ameuliza hivyo. Naam. Allah kujaza khairi nyingi.
Malizia hapo inshallah, tutaendelea darasa kesho. Tuko na darasa la ndoa na siku nyingine, kesho kutwa na kesho kutwa tuko na darasa zingine, tutaendelea. Allahumma rabbana qsimna min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina quwwatina abadan ma abqaytana waj'alhu al-waritha minna waj'al tha'rana 'ala man zalamana wansurna 'ala man 'adana wa la taj'al ad-dunya akbara hammina ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.